Huwezi kupata maambukizo, huwezi kupata maambukizo, na aliyekuwa anayo hawezi kumwambukiza mwingine. Lakini hiyo barakoa tunayosema, je, ndiyo sahihi? Barakoa ambayo tunatakiwa tuvae ni yenye lea ya vitambaa vitatu, kwa sababu sisi hii ukisha kuivaa unakwenda kuifua, ina maana kwamba na siku ya pili ukisha utavaa tena utafua, tofauti na hizi ambazo wamevaa wengine, hizi za hospitali zilizotolewa na Wizara ya Afya. Hii ikifika masaa 4 unatakiwa uvue na unatakiwa uhifadhi, wasije akavaa watoto wetu, ili mtu kama ana maambukizo akamwambukiza mwingine. Sasa kwenye magari tunajua utaratibu ulioko kwamba sasa hivi watu hawezi kuingia kwenye gari, lazima anawe maji na sabuni, maji ambayo yanatiririka, lakini awe amevaa, amejihifadhi, amevaa barakoa. Hilo ndio tunalieleza kwa wilaya yetu. Bado niseme wapo watu wakaidi, lakini tunawachukulia hatua. Na hivi tunapoelimishana, ina maana kuna watu watachukua hatua ya dakika moja, lakini kuna watu mpaka waone Ahmad akafanikiwa kiasi gani ndio naye afanye. Kwa hiyo haya pia tuyafahamu. Ama lile nililozungumza kuhusu kwamba watu ambao wanaingia, mimi nilishalitolea ufafanuzi kwamba wale wanaokuja ni watoto wetu, ni watoto wetu. Kila mmoja hapa kafikwa na wageni wa watoto wake, na hilo tulishalizungumza, na hii inajulikana kwamba ni ndani, sio nje. Tumeelewana? Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho nishakitolea ufafanuzi. Lakini ama aliposema kwamba yeye atavaa barakoa lakini atazungumza, atakuwa na mate, hizo barakoa kama ilikuwa ni hiyo ambayo tunaizungumza, kwanza haiwezi kuroa mate. Kuna watu wanauza barakoa lakini hawafanyi ule utaratibu unaotakiwa. Barakoa yako lazima iwe na vitambaa vitatu. Ikishakuwa na vitambaa vitatu, ina maana kwamba yule fundi akiishona vizuri, basi wewe hata kama utasema vipi, huwezi kupata kutoka mate yakaroa katika barakoa yako. Tumeelewana? Lakini kama tulipoingia watu wamenawa na wakitoka watanawa. Kwa hiyo ina maana kama pale alikamata, lakini akitoka nje atanawa kwa sabuni, ina maana maambukizo yatakuwa hayapo. Tumefahamiana jamani? Hilo ndio nilikuwa nalieleza. Lakini jingine kaeleza kuhusu misikiti yetu. Kwa hiyo kama ni misikitini, sisi ni viongozi. Sasa hivi kama tulivyosema kwenye magari, kama tunavyosema maelekezo kwenye mikutano, kama tunavyosema kwamba watu wanapokutana na kwenye misikiti tuwe hivyo hivyo. Kama mna darasa zenu utaweza kusema, kila mmoja atazungumza. Na kuna watu yani wakitaka kuzungumza mpaka aiteremshe hivi aonekane kwamba anazungumza hivi, itakuwa hujafanya ile ambayo inatakiwa, itakuwa hapo wewe hujajikinga, kwa sababu kama mtu huko atakwenda chape, na maana anaweza akaniambukiza. Tujizoeshe kuweka barakoa zetu vizuri na tuzungumze na sauti inatoka kama kawaida. Tumeelewana? Nafikiria tumejibizana. Kwa hiyo wale watu wawili tumewamaliza. Shughuli zake wewe ukatazi kwenda huku na huku, endapo kwamba wewe utakuwa umejihifadhi. Tumeelewana? Na itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu utapata kufanya shughuli zako. Aliye kwenye meli anayetoka Unguja sasa hivi kavaa barakoa, akija.
Kwa hiyo namba 1A tunataka tufahamishe ni vitambaa sampuli ya aina gani ambavyo vinakubalika kushonwa na kuweza kuruhusu upumuaji wa binadamu, yaani kuingiza hewa ambayo ni ya oxygen na kutoa hewa ambayo ni ya carbon dioxide. Isije tunajiziba, mwisho wa siku upumuaji ukawa ni mdogo, mwisho wa siku kusababisha matatizo. Lakini pia jamii nyingine yoyote haiwezi kuendelea mpaka ipewe elimu. Tunajua sasa kuna watu wengi ambao wanauza hizi barakoa, lakini jana kwa mfano naangalia Azam TV wameonyesha ingawa ni kibagizo, lakini mtu anaona kuna barakoa anajipima, anachukua cha kwanza hakimfai anarejesha, anachukua cha pili hakimfai anarejesha, anachukua cha tatu hakimfai anarejesha. Sasa huu tunajua kama ni zaidi kuendeleza, sio kupunguza. Kwa hiyo wale ambao wanauza na wao ni vyema kuweza kupelekewa hii taaluma. Lakini suala jingine limeongelewa sana, limezungumzwa, suala la kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Mimi nina wazo ama nina fikra, kama itakuwa ni sahihi shughuli kama sasa hivi niachie mwenyewe. Kwa mfano, hebu tupewe wiki moja hii Pemba yetu asiingie mtu. Tunajua kwamba kutokana na mazingira yetu ni vigumu, kwa sababu tuna boda nyingi, kila sehemu kuna bandari, inakuwa ni vigumu. Tupewe wiki moja tujifungie, asitoke mtu hapo. Alafu serikali yetu ipite nyumba moja baada ya nyingine, kama vile ambavyo tunafanya sensa.
Tuwapime watu wetu wote, kila ambaye atajulikana na tatizo achukuliwe huyo apelekwe ile sehemu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo atakaobakia watakuwa wako salama. Baadaye sasa yoyote ambaye anaingia hapa, maanake anapimwa. Kwa hiyo anapimwa pale, anaingizwa huko akiwa salama. Hawa wako salama na wale wanakuwa wako salama. Kwa hiyo mwisho wa siku na sisi tutabaki tutakuwa tuko salama. Hayo ndo mawazo yangu. Lakini la mwisho, kwa mfano juzi Mheshimiwa Dr. Magufuli alizungumzia wasiwasi wake ajua wataalamu wake wa maabara zimechukuliwa sample tofauti tofauti za mafenesi za ndege wakapelekwa kule, na jana tumeona uthibitisho kwa madari, kuna watu wawili ambao wame suspended, kuna yule mkurugenzi sijui na nani pale wamewekwa kando ili kuna ile bodi kupitisha ule uchunguzi. Je, wataalamu wetu hawa sisi wa Zanzibar tunawachukuliaje? Wako sawa au ndio hali kama ile ambayo kwamba mheshimiwa amezungumza? Kwa sababu yule ni kiongozi wetu na amezungumza yanauma kusema kweli. Kwa hayo machache naomba niende
Sisi na watu wa afya na maeneo mengine walianza kwa ajili ya kuvaa barakoa. Wasiwasi uliopo dhidi ya serikali, tumetakiwa tushone sisi wenyewe kwa kuamini kwamba sisi tunachokishona itakuwa ndo cha kwetu, na tunatakiwa tuthamini kilicho cha kwetu. Suala la watu kufahamishwa wanaoshona cherehani, hilo tunalichukua na tumeendelea watu kuwaelekeza, na wengine wameitwa katika maofisi pale kufahamishwa, ili utaratibu huu uendelee kama ulivyoelekezwa. Lakini jengine kwamba unalazimishwa kuvaa hii, isije ikawa wewe upate kuvuta hewa hiyo ya oxygen. Mimi nikuulize, toka ulipoanza hapo kidogo vipi? Yaani toka ulipotoka huko unajisikia vipi?
Niko fresh sasa.
Sasa hilo hata jamaa zangu wa Konde, na hilo lazima mimi niliseme. Ile jamii ambayo inatoka kule Konde, juzi walitoa maelezo mabaya sana, wakaona kwamba yale wakiyasema labda wananiathiri mimi. Mimi niwaambie kwamba mimi nitakuwa constant, nasimamia maagizo na maelekezo ya serikali. Kuna watu wanasema wao hawatovaa barakoa, mimi niwahakikishie kwamba watavaa, na wahakikishia kwamba watavaa, kwa sababu sisi lazima tusimamie wajibu wetu. Haya mambo tunayoelekezwa tusiyachanganyishe na vitu vingine. Tunapoyachukua haya mambo tukayachanganyisha tukanasabisha na vitu vingine, ndio tunapofika pahali ambapo si pazuri. Hili tumeelezwa na tumefahamishwa, madaktari wametoa maelekezo, tusinasabishe na vitu vingine. Kuna watu kama alivyosema Mheshimiwa Rais wanatumika kwenye hili kupotosha watu. Sasa kama wewe hutaki kuvaa usivae, lakini usimtie kwenye matatizo na mwingine ukampa sababu zisizokuwa si za msingi. Mimi siamini kama serikali haina nia safi dhidi ya wananchi wake. Mimi naamini kwamba serikali ina nia safi dhidi ya wananchi wake, na isingesema kwamba watu wajihifadhi ili wasipate maambukizi. Mimi naamini kwamba ina nia safi, na ndio maana ikatoa maelekezo, na madaktari kama walivyosema, pamoja na watu wengine wataalamu wa afya wametoa instruction juu ya hizi barakoa, na hatujaanza si hapa wilaya Micheweni. Ukiangalia maeneo yote wanavaa barakoa, lakini jambo lolote linalofika kwetu sisi inakuwa ni vikwazo, na baadhi yetu ndio tunaosababisha hivyo. Tusitumie shubha ya dini wala watu wasitumie shubha ya kisiasa, hatutofika. Dini imeeleza na sisi tushawaita wana ulama, imeshatwambia mambo mazuri tu na wametuelekeza vizuri, na aya zipo, hadithi za Mtume zipo, ushahidi upo. Kwa hiyo sisi wengine tukaanza kunasabisha na hivi vitu, itakuwa kweli hatutendei haki hata dini yetu ya Kiislamu, lakini tutakuwa hatuwatendei haki hata viongozi wetu ambao wametuelekeza kwenye hili. Na sisi tutasimamia hilo kwa sababu tumetakiwa tusimamie. Na nataka niwaambie, sisi tulifanya kazi ya ziada kuwaweka watu kwenye karantini, kuwapima kwa muda wa siku 14. Hakukuwa na mtu ambaye tayari alipata maambukizo. Watu walitoka Nairobi, walitoka Kenya, walitoka kila maeneo wakaja hapa, lakini walikuwa wakipimwa, na walipotoka kwenye karantini mpaka sasa pia hakuna maambukizo. Na hii iliyokuja hii ni kutuonyesha kwamba tuwe na hadhari zaidi. Tumeelewana ndugu zangu? Tunatakiwa tuwe na hadhari zaidi. Kama sisi tulikuwa hatuvai barakoa, tuvae kwa nguvu. Kama tulikuwa sisi hatuelewi, tueleweshane, kila mmoja afahamu. Hilo ndio nilikuwa nalisema ili tufahamu kwa pamoja. Nimesikia sasa kuna watu tena hao watu wa shetani wanawashawishi watu wasivae barakoa. Mimi nawaambia endeleeni kuvaa barakoa. Hii itatusaidia. Mtu ana watoto 6, ana watoto 7. Tuangalie mule ndani ya nyumba, akipata mtu mmoja ina maana watu wote watapata athari. Watapelekwa hospitali gani? Hospitali gani watakopelekwa watu wote hao?
Na kila mmoja ana uwezo wa kuwaambukiza watu 10. Hebu tuangalie tutakwenda wapi? Na sio kama kila mmoja ambaye ana tatizo hili atapelekwa hospitali, wengine watabakia majumbani kutoa maelekezo. Tumeelewana? Lakini
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Naomba niendelee kufafanua ambapo mmoja ukimpa tu ufunguo kushakubali na kushamridhia, na ile nafsi ya askari traffic imeshakubali kwamba huyu mtu kakubali sheria za barabara. Ikiwa utaleta hukumu kidogo, hutompa ufunguo, atatafuta leseni, insurance na road license, utaingia kwenye matatizo. Ndiyo eh? Sasa kwanza tulipoambiwa tuvae vibarakoa, wale waliovaa tu tuliridhia nao, hatukuwapa masharti, kwa sababu kwanza mtu kakubali. Ushahidi wa hayo, juzi natoka Konde napita Kinoe, kuna kijana aendesha baskeli kachukua gamba la tojo tojo tojo, kaifunga uzi na huku uzi, alafu kajifunga. Nkacheka kwanza, kwa maana alichokifanya ni cha kejeli, lakini nikasimama nikapozi, kwa maana sasa takiwa afahamishwe namna ya kuvaa kibarakoa. Wa pili nilimkuta maeneo ya maziwa ng'ombe, kachukua kifuu sijui alikishona vipi, lakini katia kamba huku nje ya kifuu, alafu kajifunika kifuu kama mbuzi. Yule naye nkafurahi sana, kwa maana kwanza kakubali kujifunika pua na mdomo, lakini anatakiwa afahamishwe. Tukamwangalia, nikasimama nikamfahamisha namna ya kuvaa kibarakoa na kipi kinastahiki. Sasa ikaja ikapelekea kumbe ile pua yake na mdomo wake akivuta pumzi hapati. Kumbe saa zote mule kwenye kifuu kamfungua mdomo hivi, yumo kwenye kifuu kamfungua mdomo, manake hapati hewa. Kifuu hakipitishi hewa kwa haraka, japo kina tundu lakini hakipitishi hewa. Sasa mfumo wa kwanza ni huu kwamba watu wameshakubali kuvaa vibarakoa, lakini la pili sasa, namna ya uvaaji vibarakoa na namna ya ushonaji wa vibarakoa. Tumeelewana eh? Kibarakoa kinatakiwa nyuzi kwanza zile hizi nne, ubavu na ubavu, ubavu na ubavu. Kitaratibu ni mbili hizi nyuzi eh? Ndio, kwa maana kwamba utakuwa imeziba pua na mdomo ya kwanza, lakini ya pili iwe ni kitambaa kinachoweza kupitisha hewa, usije ukachukua dangrizi au maneno ya kwetu jinzi ukalikata kipande halafu ukalishona kibarakoa, litakupa tabu kwa sababu utakuwa huhemi vizuri. Sasa vitambaa vinavyoruhusiwa ni cotton, tetron, hizi zote nyepesi nyepesi, lakini ziwe katika mfumo ule ambao unatakiwa. Wale mafundi tushaanza kuwaelekeza. Lea tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameshasema, ndani ya hiyo lea moja iwemo kama pampas fulani hivi inayofyonza fyonza yale mate na majimaji ambayo hayatoroesha hichi kitambaa chako kwa upande wa pili. Tukishatumia hivyo sasa, namna ya uvaaji na uvuaji wa kibarakoa. Uvaaji wa kibarakoa ni nyuzi ama mpira, uzikamate hizo ndo uvae. Mfano huku nimefunga mfumo wa mfyuro Waswahili wa kwetu huu. Sasa hizi ndo unazozikamata unajifungia huku nyuma, la kwanza hilo. Lakini la pili, vibarakoa vingine vina mipira, unakamata hii mipira kwenye masikio unavaa na kuvua, sio unatumia hapa mbele. Tizama, Ukaosha kikamata hichi kwanza hivi vizuri, alafu akiweka sawa. Hii mikono yako hujui kama iko salama. Inawezekana hii sasa huku tayari kushathiri, halafu na mikono yako tayari ishathirika, halafu unatumia mkono sasa kupeleka kwenye kinywa. Sasa hutakiwi ukikamata hivi na hivi, wewe utakiwacho utumie hizi nyuzi zako hizi ulizo nazo kwa kufunga hichi kibarakoa. Unakifunga vizuri hivi, halafu una tight vizuri huku nyuma, yategemea utakapokivaa na kukivua, lakini kwa kutumia hizi nyuzi zako, sio kukikamata hicho kibarakoa. Mfano, kibarakoa chote kina uzi huu mmoja, aidha umezungurusha au wa kufunga huku mmoja na huku mmoja, ukafunga huku, mdomo utakuwa wazi au pua itakuwa wazi. Yale ambayo tunayategemea hatutoyapata, na tunachokitegemea ni kwamba aidha wewe unapovuta pumzi za mtu au kupata matone tone ya mate ya mtu ambaye kaathirika, usipokee kupitia pua na mdomo. Lakini na wewe usimrushie mtu. Yawezekana kumvaa kibarakoa kwanza chote kimtota, lakini la pili uenda chafya, hayo mate yote ya kumwagikia wewe humu kwenye shingo. Tumeelewana mali? Huu ndo mfumo. Lakini kwanza tumekubali kwamba watu wamevaa barakoa. La pili tunaendelea kidogo kidogo, na wewe uliyemo humu ukitoka sasa tena, bahati nzuri sana, inawezekana nyinyi maimamu mna watu mnaowaongoza wanashona cherehani. Itakuwa faida kubwa mshona cherehani wako unayemuongoza kwenye msikiti au madrasa akakupa zile sampuli, alafu kwenda ukasimama hasa kwenye memba ukaambia jamaa, sampuli ziko kama hivi, anayetaka. Yawezekana ukaaminika zaidi kwenye msikiti wako kwa sababu unaongoza watu wakanunua, tukaenda mbele. Ni sawa sawa na wale wenzetu wa bara, wanapotoka bara wanapokuja huku, pengine ana alhamdu yake Suratul Fatiha aya zile sawa zile kanzitia kichwani, halafu kanzifafanua namna kuzifafanua. Akisimama hapa atakapoitafsiri Suratul Fatiha itafika magharibi hajaimaliza. Kumbe kipaji cha kuzungumza na ategemea kupata chochote ndani ya msikiti. Ndio akishamaliza akwambia sasa, baada ya yote haya sikuja changisha na dawa zangu nauza zile dawa, sasa ndio zitakazompatia kipato. Lakini Sheikh Omar, Sheikh fulani akisimama kwenye msikiti, basi Sheikh Omar huyo kila siku tukutana Konde, nyote muondoka. Lakini inawezekana sie maimamu tukasimama mbele ya jamii yetu, maamuma wetu tukawafahamisha, wakatufahamu, na wakikuona wewe imamu kibarakoa unacho umekivaa, yawezekana na asubuhi ukiamka wale unaowaongoza wakavaa wote, kwa maana shehe fulani kashavaa. Lakini kuna baadhi ya misikiti tena, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba niseme sasa, kuna mheshimiwa fulani alinitaka msikiti wa Tumbe Khalifa, wamo watu wa Tumbe?
Tumbe jamani, nyanyueni mikono.
Msikiti wa Tumbe Khalifa ule pale barabarani, wamo? Hawamo. Huu msikiti Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya bado, na imamu karidhia watu wakae safu mita moja, lakini asema kishafunga swala watu wote warudi wakaenda naye, hana uwezo tena kukatisha swala, kaanza tena kupanga tena upya ule msikiti wa Tumbe bado na hawamo muda.
Na wako wengine.
Asante mkuu wa wilaya.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu anatufanyia kwa masomo yetu kama alivyokwenda tuafiki, lakini yana faida kwetu kurudi haraka haraka kwa yetu kaacha maovu yetu. Na swala kuswali ni suala la Mwenyezi Mungu, kapeleka Muhammad anasema swalu kama raaitumuni usali, swalini kama mnavyoniona nikiswali. Sasa Muhammad sallam aliamrisha kwamba fundo kwa fundo Uislamu wake ili hamzeleka kwa ujue, na mikusanyiko ya ibada si mikusanyiko ile ya ibada. Tutahadhari sana kujaingia ndani ya kujamfuja Mwenyezi Mungu dini yake, ndio tabika ndugu, na ndio kuhurumiana na viongozi wetu wahurumie wanaongoza, na sisi vile vile tuangalie siku ya kurudi, na hatuna muda sasa hivi Mungu tukurudisha. Mufti wetu ajitahidi sana na akili pia binadamu sifanye kukosea msahau. Aliposema mita mita.
Langu naitwa Ali Sharif Alina. Nimekuja kama ni mwakilishi wa imamu wa msikiti.
Ongeza sauti kidogo, wengine waanza kuzungumza.
Nimekuja hapa kama ni mwakilishi wa imamu. Swali langu, mada yangu, kama anavyosema mzee hapo, ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ya kuwa swali kama raaitumuni usalli, muswali kama vile ambavyo mtakutia mimi nilikuwa nikiswali. Na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na swala ameizungumza katika Qur'an na Mtume ametuelekeza katika hadithi. Tukiendelea, imamu akipanga katika safu, basi hukaa pale mbele. Jambo la kwanza akatuanza kutuambia istawu sufufakum wataqarrabu wa a'tadilu fa inna taswiyati sufufi bi tamami swala wala tafarraqu. Kwa hiyo tukaambiwa kama atuambia mukae, tuweke safu vizuri, bega kwa bega, Kisigino kwa kisigino, kidole kwa kidole, tusitofautiane. Mtume asema tutakapokaa kando kidogo tukatofautiana, basi tutahitalifiana nyoyo zetu, na nyoyo zikihitalifiana inakuwa swala hii haiko kwa maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia katika Qur'ani Allah akasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane tuwe vizuri katika njia ya Allah, tukae vizuri, tusifarikiane. Je, tukiweza vile kufarikiana kila mmoja katika upande wake, hii swala atakayekwenda kutulipa ni nani?
Naam, ongeza sauti kidogo sina.
Jina langu naitwa Hamis Hassan Haji, natoka katika msikiti wa Ijumaa Matakatuani.
Wapi?
Msikiti wa Ijumaa Matakatuani, sheria ya Kipunga. Na maswali mawili. Moja ni kauli ambayo umesema kwamba
Mwamsikia nyie huko? Shehe kidogo ongeza sauti kwa faida ya wengine.
na maswali mawili.
Kwa nini tuambiwe ugonjwa hauna tiba, hauna chanjo, halafu watu wanakaa na inakuwaje kuwaje anaendelea kuishi? Waislamu na waumini, naomba tufafanue mambo mawili. Moja, kila mwanadamu kaumbwa kwa maumbile tofauti na Mwenyezi Mungu. Mungu kasema kwenye Qur'ani, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Lakini baada ya kutuumba katika umbile lililo bora, kila mmoja akamtofautisha na mwenzake. Mimi ni tofauti na mke wangu, wewe ni tofauti na mwanao, na wewe ni tofauti na mkuu wa wilaya na katibu tawala, kutokana na maumbile yalivyo, ndivyo eh? Lakini na kipato pia, wewe ni tofauti na mimi na mimi tofauti na mwingine. Yote haya yalikuja, lengo la Mwenyezi Mungu ni kufanyaje? Ni kumwabudu. Halafu akasema imma shakira imma kafura. Ukishakwenda katika mfumo huu, wewe sasa utatumia msingi huu kwamba aidha kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyokuumba umkufuru au umshukuru. Sasa turudi kwenye ugonjwa. Kuna ugonjwa mwanadamu anaweza akawa nao katika mwili wake na asimuambukize mtu mwingine. Huyu tunamuita keria. Tumeelewana? Aenda nao, arudi nao, acheka, aimba, afanya mambo yote, lakini hamuambukizi mtu, anao yeye. Kuna na mgonjwa mtu mwingine kutokana na maumbile anaweza akapata ugonjwa huyu, yeye ana tabia ya kumwambukiza mtu kwa kwenda chafya, kwa kwenda vyovyote vile, lakini anaweza kumwambukiza mtu. Sasa kesi ya hapa jibu lake ni hili: kuna mtu anaweza akawa na ugonjwa moja, haoneshi dalili yoyote, na la pili, yeye haathiriki na ule ugonjwa, lakini mwingine akiupata ataathirika kutokana na virusi vile vile, mfano vya korona. Kuna watu ndani ya wilaya yetu, alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuna wagonjwa 6, hatuna kifo, hakujathibitishwa kifo cha mgonjwa yoyote kwa wilaya yetu ya Micheweni wa maradhi ya korona. Lakini kati ya hao 6 kuna baadhi yao, sitaki niwataje wangapi, lakini hawana dalili na ugonjwa huu. Dalili zake moja ni ongezeko la joto mwilini, kukohoa, mafua, maumivu ya kichwa, kifua chenye kubana ikawa hupate pumzi vizuri, tunaita kifua cha nimonia, kuchoka, na baadaye zaidi ukienda mbele unaweza kutapika, kuharisha na mambo mengine. Hao watu hawana dalili yoyote na wamo, na kila asubuhi tunapita aidha kwenda kuwaona macho macho ama kuwapigia simu kuwauliza ikiwa kuna lolote lililojitokeza, tuendane kuwatibu kutokana na dalili aliyoonyesha, kwa sababu hauna tiba maalum. Ukiwa na mafua ya mkubana uko kwenye roho huko wawashwa, utaambiwa meza Piriton, meza Cetirizine na kadhalika. Lakini una kifua kohoa, watoka makohoo, utaambiwa meza Septrin, meza Amoxicillin, Ampicillin, Ampiclox na kadhalika. Tumeelewana? Huu ndo mfumo wa haya maradhi yalivyo. Asante.
Ama kuosha mikono, ndio swali eh? Na jingine tofauti ya mask.
Aliposoma hiyo kaamua kama hawezi, sisi hatuwezi kujua kwamba
Yes. Na jingine kasema kuhusiana na mask kwamba zile zina vitambaa kimoja na hivi na vitambaa Vingi, ndivyo? Lakini tumuelewe mheshimiwa wetu DC alivyosema kwamba vitambaa ni vizuri tushone wenyewe vyenye lea tatu. Hicho ulichonacho cha hospitali kazi yake unavaa mara moja, ukikivua basi
Na masaa tena, lakini kuna masaa.
mwisho masaa 4. Hicho kikubwa kilichokuwa hichi ndio kizuri kushinda vyote ni masaa 4, ukikivua basi. Kwa maana hiyo ukivaa hivi vya kwetu, ili kupunguza hizo gharama, unakikosha, unakipiga pasi, kinakauka, unaendelea kuvaa na kesho. Ndio maana tukasema, kwa sababu hii ishakuwa sio shughuli ya mara moja. Ingekuwa ni mara moja tu kikivaa kwenye mkutano, kikitoa hapo nje basi basi, lakini unataka wewe muda wote uvae. Sawa? Hiyo ndio tofauti ya ile nani. Lakini la pili, kuhusiana na virusi. Unajua kupambana kuna aina tofauti. Kupambana hasa kitaalamu kuna aina tofauti sana. Una uwezo wa kumuua adui, unamuua adui. Una uwezo wa kujilinda adui asikuone, basi jilinde adui asikuone. Ni ndivyo? Una uwezo wa kukimbia adui asikufike, basi kimbia adui asikufike. Ni sawa? Kinachofanyika ni kwamba virusi, tunasema virusi vya corona vina asili ya mafuta, na si corona tu, virusi vingi vina asili kama mafuta. Tunachotaka ni kwamba mkononi mwako visibakie, visikae mkononi mwako ukaviweka mahali. Kwa maana hiyo, kama tumekupakaza mafuta kwenye mkono wako, tukikwambia kanawe tu kwa maji, yataondoka mafuta? Yanaondoka hayo? Ukigusa sabuni, kazi yako sisi, kazi yako wewe, tunakwambia yaondoe mafuta, ondoa virusi kwenye mikono yako. Vikishakaa pale chini, si lazima wewe kuja kufanyaje, kuja kuviramba. Sawa? Tunataka virusi vitoke kwenye nini? Kwenye mikono, ili visisambae kwingine. Ndio maana tunakwambia na virusi, mafuta ukiatia, kwa mfano supu ukitia ndimu yafanya nini? Mafuta unayaona tena? Yanakwenda wapi? Yanakwenda wapi? Ha? Si yanapotea, yanayeyuka. Hivyo hivyo na virusi ukigusa sabuni vitayeyuka. Vitapokwenda tena si kazi yake. Na sanitizer kazi yake ni hiyo hiyo, kuondoa virusi. Sio kama itakuwa nimesaidia.
Haya.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu naitwa Saidi Ahmad Mohamed, natokea ofisi ya Mufti. Kwa mpaka leo asubuhi, nafasi yangu nayotumikia ni afisa wa fatwa na utafiti wa mambo ya Kiislamu Pemba. Haya, naomba nikae, nikaendelea kwamba nisimame, lakini naomba nikae. Haya, na mimi kwa sababu nimepata fursa ya kuweza kushiriki katika mkutano huu, kuna mwongozo wa mwisho ambao kwamba ulitolewa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2020 kutoka ofisi ya Mufti ambao uliwasilishwa na katibu wa Mufti Zanzibar, ukiwa na vipengele kadhaa wa kadhaa. Miongoni mwa vipengele hivyo, nahimiza watu kuutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kufanya maombi kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutubia kutokana na makosa yetu, kuleta istighfari kwa wingi, kumtaka na kumuomba, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu atuondoshee janga hili. Lakini sambamba na hilo, mwongozo huo unatuelekeza kwamba tulete kunuti katika sala zote za faradhi, lengo na madhumuni likiwa ni hilo hilo. Na kunuti hii iliyokuwa inakusudiwa, bahati mbaya misikiti mingi utakuta kwamba kuna ile ile tu Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita, lakini kunuti hii ya kuweza kuomba kulindwa na majanga Inatakikana ilenge hasa maudhui husika, ikiwemo naweza kusoma tu Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqam Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna Allahumma asrif 'anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta, mpaka mwisho. Lakini ikiwa mtu hiyo haijui, bahati mbaya nimechemsha, ningechukua nuskha moja, nimetengeneza kunuti hiyo pale ofisi ya Mufti, lakini ndio haraka haraka nimechelewa, nimesahau kuichukua. Ikiwa mtu haijui hiyo, hata hii Allahumma hdina fiman hadait, kuna kipengele waqina sharra ma qadaita, hichi kinagusa moja, kwamba mtu asiache kuleta kunuti kwa sababu ya kwamba haijui hii ambayo kwamba nimeitaja au nyingine inayoendana na hii. Lakini pia katika taarifa hii ilikuwa inahimiza waimamu, maimamu na viongozi wa misikiti, kamati, kuweza kusimamia kikamilifu utekelezaji wa maelekezo ambayo yanatolewa na wataalamu wetu wa afya, ikiwemo suala la kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, likiwemo suala la kuepuka kupeana mikono, likiwemo suala la kuepuka kukumbatiana, likiwemo suala la kuto kujigusagusa maeneo ya mdomo, pua na macho, likiwemo suala kuweka utaratibu maalum tunapokwenda kwenye mazishi. Na hili ndilo suala ambalo mpaka sasa hivi tumefeli feli, tuko katika hatari kubwa juu ya hili, kwa sababu ndugu zangu, tunaondoka kwenda kwenye mazishi, utaratibu katika moja ambalo kama tunamkimbilia kutafuta zile qiraati alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunabeba jeneza. Lakini mimi nikiwa nimepata maambukizi nikakamata, halafu na wewe uko mbele yangu ukashika pale nilipopacha mimi, ina maana wewe na utapata nini? Maambukizi. Kwa hiyo tuweke utaratibu maalumu tunapokwenda kwenye mazishi, tuandae watu maalumu wa kuweza kubeba jeneza, tuwape vifaa maalumu, wakifika na utaratibu wa kuhakikisha usalama wao uzingatiwe. Tukishafika tumemswalia maiti, basi niyatul mu'min khairu min amalihi, ule ujira wa zile qirati hatutozikosa kwa sababu ya dharura hii ambayo kwamba imejitokeza. Hili ndugu zangu, wakati tuna uhakika kwamba hili janga limeshaingia katika nchi yetu, katika kisiwa chetu, katika wilaya yetu, kudhihiri kwa athari kama daktari alivyosema, inategemea na hali ya afya ya mtu, ana kinga kiasi gani ya mwili, ana kinga kiasi gani ya mwili. Kwa hiyo kuna mwingine likimpata tu siku hiyo hiyo usiku, hali itadhihiri na itabidi hatua zichukuliwe, lakini kuna mwingine kwa mujibu wa afya yake anaweza akatembea kabisa na hana tatizo sidhihiri. Kwa hiyo yeye athari yake haionekani, lakini ana uwezo wa kuweza kumwambukiza mtu mwingine. Kwa hiyo tukapewa maelekezo haya kwamba tuyachukue. Sasa kulikuja rai nyingi, niseme za watu, hata mimi nimepokea simu nyingi, zikiwemo nyingine kutoka wilaya hii ya Micheweni. Kwa nini ofisi ya Mufti haifungi misikiti? Tukizingatia nchi mbalimbali zilizopiga hatua, ikiwemo Kuwait, ikiwemo Saudi Arabia, ikiwemo Omani na nchi nyingine za Kiislamu, walifunga misikiti. Kwa nini sisi hatufungi? Mawazo yalikuja, ikakaliwa kitako na hali halisi yenyewe ilivyo ikaweza kujadiliwa, lakini ikazingatiwa, je, tukifunga misikiti itakuwa ndio solution? Tukizingatia tuna janga hili. Niliandika mimi hotuba moja ya Ijumaa, lakini kuna kipengele nikaweka swala alafu nikalijibu mwenyewe. Je, ugonjwa wa CORONA ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine au ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nikalijibu swala Kwanza kwamba ugonjwa wa CORONA ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, kwa hiyo inabidi taratibu za kuweza kutafuta tiba kwa mujibu wa nyenzo za kitaalamu zifuatwe kama kanuni za utibabu unavyotakikana. Lakini pia nikarudi nikasema pia ugonjwa wa CORONA kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallam, inawezekana ikawa ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa ni adhabu, tunahitaji kuleta istighfari kwa wingi. Mwezi huu wa Ramadhani ndio sehemu pekee yake ya kuweza kukimbilia kwa hilo. Kwa hiyo ni kusema kwamba nikasema kwamba njia zote mbili tunahitajikana tuweze kuzifanyia kazi. Jamani, fahamuni vizuri eh? Njia zote mbili tunahitajika kwamba tuzifanyie kazi. Kwa hiyo ikaonekana tuangalie uwezekano wa kuto kufunga misikiti, lakini pia tutafute njia ya kuweza kuona kwamba tunaepusha misikiti kuwa ni sehemu ya maambukizi. Tukielewa jamani, hili halikusemwa na ofisi ya Mufti, lakini akili yangu mimi inaniambia kwamba msikitini ndiyo sehemu yenye nafasi kubwa ya kupata maambukizi kuliko ni sehemu nyingine yote, kwa sababu kwa mujibu wa maelekezo yanayotupa wataalamu, kirusi hichi, ikiwa mimi nimesujudu asubuhi ya leo msikitini na nikawa mimi nina maambukizi, adhuhuri ukienda ukasujudu pale pale niliposujudu mimi, basi uhakikishe kwamba nawe utapata nini? Ugonjwa. Kwa msingi huo sasa, nini kifanyike? Ofisi ya Mufti katika hili kuna vitu viwili tutekue katika fatwa za Kiislamu. La kwanza, nije na suala ambalo kwamba mzee wangu hapa Sheikh Muhammad wa msikiti ulioko Dodea nilikuta kwamba tayari analizungumza, akizungumzia suala la masafa ya mita 1 mpaka mita 1.5. Je, hii jamaa hapa itakuwa ni yenye kupatikana? Nataka nianze mimi mwenyewe kwanza kulitolea maelezo, halafu nitanukuu fatwa za wanavyuoni mbalimbali duniani katika kujibu swali lako Sheikh Muhammad ya
Hamisi.
Sheikh Hamisi ya
Hamisi hapo.
sawa sawa, samahani nimekosea jina.
Hamisi Fakir ya Juma.
Haya, katika suala hili ni kweli Uislamu umehimiza mazingira ya kuweza kunyosha safu na ilsa, kuambatana safu baina ya mtu na mtu, baina ya mguu na mguu, hilo liko wazi kabisa. Lakini tukumbuke, je, suala hili kwanza la mshikamano katika safu ni suala la wajibu au si suala la wajibu? Hapa tunarudi kwanza. Wanavyuoni katika hili jamani, wametofautiana. Wako waliona kwamba kule kushikamana kwa safu ni jambo la wajibu, ni jambo la lazima, hakuna hiari mtu kuweza kulifanya. Lakini wako wengine kwamba uwajibu na kutokuwa wajibu ni suala mukhtalafu fihi. Na tukichunguza, tukichukua kwamba mutlaka kwamba ni wajibu, niseme watu wengi tunapoteza sala. Maana utajikuta wewe msikitini unajitahidi, lakini ukimaliza rakaa ya mwanzo kuna nafasi zilizopo njiani aweza kupita mtu na akaenda mbio. Ni kweli si kweli jamani? Kwa hiyo ina maana tukichukua kwamba ni wajibu, mwenye kuacha wajibu sala itakuwa ndio. Je, sala zetu misikitini zikoje kuanzia hapo? Kwa hiyo nasema kwamba swala hili ni swala lililokuwa ni mukhtalafu fihi. Turudi sasa katika sheria. Yako mambo ambayo hakuna mwanachuoni hata mmoja anayeweza kusema kwamba si wajibu, ikiwemo suala la tumanina katika sala. Je, kuna mwanachuoni anayethubutu kusema kwamba suala la tumanina katika sala si wajibu? Yuko? Hakuna eh? Lakini je, inapokuja dharura tumanina inaachwa haiachwi? Turejee kwenye aya ya 102 ya Surah Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Fa idha kunta fihim fa aqamta lahum as-salata.